Kazi ya nne ya busara katika maisha yako ni kurahisisha shughuli zako. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unateseka sana, unaumia sana, shughuli ndogo unazifanya kwa muda mrefu, shughuli ngumu unazifanya kwa wakati mrefu, lakini ukiwa na busara, hizo shughuli ngumu unaweza ukazifanya kwa muda mfupi na kiurahisi sana bila wewe kuteseka. Kitu ambacho unakihitaji ni busara katika maisha yako. Ndio maana watu ambao wana busara kila inapoitwa leo wanafanikiwa katika maisha yao. Kila inapoitwa leo wanazidi kuinuka kwenye maisha yao. Ndio maana watu wengi sana matajiri ni wale watu ambao wana uwezo wa kutumia busara. Kwa hiyo utakuta amefanya kazi kubwa, lakini yeye hajateseka wala hajaumia. Kuna watu ambao wameumia, kuna watu ambao wameteseka, lakini yeye hajateseka hata kidogo. Ni kwa sababu ya busara aliyokuwa nayo. Mtu mwenye busara ana uwezo wa kutumia pesa chache na akapata pesa nyingi. Mtu mwenye busara ana uwezo wa kutumia nguvu chache lakini akapata matokeo ambayo ni makubwa sana. Kwenye maisha yako, tafuta kuwa na busara na itumie busara. Utayaona matokeo ambayo ni makubwa.